Hazitaniacha bali zitanitafuta, zitanifuata. Wema na fadhili za Bwana zitakuwa na mimi siku zote za maisha yangu, na kwa maana hiyo nitakaa nyumbani mwa Bwana. Nimeamua kukaa nyumbani mwa Bwana milele. Kwa najua tu wema na fadhili zitanifuata. Lakini kitu kikubwa kumbuka, anasema Mungu hataacha kuwapa mema au wamtumainio yeye. Mungu hataacha kuwapa mema au wamngojeao. Mpendwa katika Bwana, mambo mengi Mungu anaenda kuyafanya kwa namna tofauti juu ya maisha yako. Usiogope. Yeye ni muaminifu na atatenda zaidi ya vile tuwazavyo, zile tufikirivyo. Asubuhi ya leo tumekuja nyumbani mwa Bwana. Ninatamani ukiwa na ufahamu huo, nenda mbele za Bwana, mshukuru, mtukuze yeye. Unaweza kufanya, unaweza kutenda makubwa zaidi ya niwazavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya wazavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya ombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya ombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya. Inua sauti yako, nenda mbele za Bwana, mshukuru asubuhi ya leo. Mwambie Baba, kuna watu wa aina mbili duniani. Karibu bibi, naomba uketi tafadhali. Saidie mama aweze kukaa. Kuna watu wa aina mbili duniani. Kuna watu wanaishi kuelekea mbele, alafu kuna watu wanaishi kurudi nyuma. Ninaamini wewe unaishi kuelekea mbele, lakini ngoja tuangalie ili tujue kama unaenda mbele au unarudi nyuma. Biblia inasema kwamba wakati watu wamelala, adui akaja akapanda nini? Magugu katikati ya ngano. Napenda kurudia tena kwa sababu nasisitizwa ndani ya moyo wangu. Ukiona kila baada ya miezi mitatu, miezi sita, unamuota marehemu baba yako, marehemu mama yako, marehemu babu yako, marehemu mjomba wako, hiyo inaitwa roho ya ufuatiliaji. Ni roho ambayo inakuja kama inakusaidia, na ndio maana mwingine akaota baba yake anamwelekeza njia avuke mto, lakini uhalisia sio kwamba anamwelekeza njia, inataka kuchukua maisha yake iweze kuyamiliki. Biblia inasema hakuna mahusiano au hakuna fungu la pamoja kati ya walio hai na waliokufa. Alipo. Kwa zile roho zinazokuja katika ndoto sio Mungu wala sio malaika, ni roho za ufuatiliaji. Kwa inawezekana zipo katika familia na nia ni kukamata. Kukamata kwa namna gani? Ukianza kuziamini zinatibua maisha yako. Kwa uwezekano kabisa Mkristo mzuri, umeokoka vizuri, kwa sababu zile roho zinapokuja zinakuja kama vile baba amekuja kusaidia, kushika mkono, anakuvusha, au babu anakuonya, anakupa maelekezo. Sasa uwe makini unapokuwa katika hiyo ndoto, unaitii Ukiitii haji mmoja, wanakuja pepo wengine saba. Shetani huwa hakai peke yake ndani ya mtu, anakuja na maroho mengine saba kwa ajili ya uharibifu. Kwa hiyo ni njia ya kwanza, roho za mazoea. Ukiona kitu kama hicho kinatokea leo, amua kurekebisha, amua kukataa kuwa chini ya miliki ya shetani. Kwa maana Biblia katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati ile sura ya 18 mstari wa 10 inasema, sikiliza kwa makini. Kumbukumbu ya Torati sura ya 18 mstari wa 10 anasema, asionekane kwako mtu ampitishaye mwanaye au binti yake katika moto, wala asionekane mtu atazamaye bao wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala mshairi. Sasa hapo patamu. Kwa hiyo nisikize kwa makini. Kuna watu nimekutana naye anasema, mimi kukiwa na jambo baya ananitokea mama yangu au baba yangu au shangazi yangu, ananionya, na akishanionya tu lazima jambo baya litatokea. Sio kweli. Huyo anayekuonya sio shangazi wala sio baba wala sio mjomba wala sio mama, ni pepo. Kwa njia ya kwanza ni ndoto. Njia ya pili ni kusikia sauti ambayo sio ya Mungu inakuongoza. Unamwona babu yako, wanasema amepata mzuka babu yake, huyu jamaa bwana na machale sana. Mpendwa katika Bwana, sio machale. Shetani anaitamani nafsi yako njema. Hebu nisikilize vizuri. Shetani ni mtu mdogo sana kwako. Yaani sawasawa wewe una msichana au mvulana ambaye anakusaidia shughuli zako fulani, au una kijana ambaye anakusaidia shughuli zako fulani, na wewe ndio umejenga jumba lako la ghorofa, una kila kitu, umepewa urithi na baba yako, yaani Mungu, kwa njia ya wokovu. Alafu yule mtu ambaye anakusaidia shughuli ndio anakuambia nenda hapa, toka hapa, usitoke, usifanye hivi. Badala wewe kumwelekeza, yeye ndio anakupa shughuli za kufanya. Ndicho kinachotokea. Wewe ni mtu mkubwa sana katika ulimwengu wa roho. Mungu amekupa nafasi ya kumiliki urithi wake, lakini shetani ni kidampa, mtu ambaye hana lolote, lakini anatamani akushike nafsi yako, ajifanye kama ndio anakuongoza, kwamba ana nguvu kuliko wewe. Ni mwongo, na kazi yake ni mwongo toka zamani. Usikubali kuongozwa na shetani. Njia ya tatu, roho za uzoefu, ni njia ya kwenda kwa mtu. Ngoja nikwambie, kuna mama mmoja nilikuwa nakaa naye sehemu fulani, kila mara nilikuwa napita kwake ananisimamisha, mwanangu, leo kutakuwa na ajali kule unakwenda feri, nafikiri kama unaweza pita njia nyingine. Ah, mama, Mungu akubariki sana, asante kwa sababu unanipenda. Na mimi nilipokuwa fara wakati huo namsikiliza, namshukuru Mungu, Baba asante kwa kuninunulia mama ambaye ni nabii. Kumbe mama bwana ni mganga. Kwa hiyo anapoongea vile, unajua tatizo la uganga ni moja, ni sasa na kanisani. Kama ukiona mchungaji ambaye ni feki, anapokuja kukuombea anakuingizia maroho. Ndicho kinachotokea. Kwa hiyo unapoiamini ile roho, Roho Mtakatifu anaondoka. Kwa mara ya kwanza akaniambia, nikakwenda kule feri nikakuta bonge la ajali kwenye pantoni. Nikasema mama mkweli kabisa. Mara ya pili akaniambia, kumbe kuna ajali itatokea, kuna mtu amegongwa na pikipiki. Kwa hiyo unaweza kurudi nyumbani tu kwa sababu watu wameziba barabara, utapigwa gari yako itagongwa gongwa. Nikampa na shilingi 10,000. Lakini nilipofika mbele moyo wangu ukapata shida. Nikasema, Baba, katika jina la Yesu, haya maneno niliyotamka nayafuta. Nayafuta katika jina la Yesu. Ninakemea roho yoyote iliyoko ndani ya huyu mwanamke. Nikashangaa nyuma nasikia sauti, baba, baba, njoo, njoo. Nikasema nini tena? Nikasimama huku ndani nakemea, Akaniambia niombe na mimi nataka kutubu. Nimekosa nini? Kumbe nimewasha. Sasa zile roho zinakuja kama ni rafiki. Ukisikia watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji, mzee, niangalie hapo mambo yanakwenda ni familia yako haijakaa sawa. Kile atakachokuambia yule mganga kwamba bwana, hebu sikiliza. Yaani kuna jirani yako ya upande wa kushoto, kulia, chini, juu, anakufanyia mambo mabaya. Sio kwamba afanyi, ila anachokifanya ulimwengu wa giza, kwa sababu umeuruhusu, unatengeneza mazingira hayo. Kwa hiyo mtu akikwambia vitu kama hivyo, amua kuchukua hatua ndani ya roho yako. Baba, katika jina la Yesu ninavunja hilo pepo, ninamkemea adui, shindwa, angamia. Baada ya siku mbili tatu, ulimwengu unasafishika. Nia kubwa ya zile roho ni kutaka kwamba usimtegemee Mungu, uzitegemee zenyewe. Ndio maana nasema asiwepo mtu kwenu anaenda kubashiri, anaenda kutabiri, anaenda kuchukua mtoto wake. Ngoja nikwambie kitu, ukitoka hatua ya kwanza utabashiri, utatabiri. Hatua ya pili utaua mtoto, utatoa sadaka. Hatua ya tatu utaenda kupiga ramli. Hatua ya nne utasema sasa, babu, hivi mvua inakuja mwezi wa 12, nilime au nisilime? Tuambie mwanangu, kalime, usilime. Na kweli ukilima unashaka umepata mazao. Sio nia yake, sio kwamba anataka kusaidia, nia yake ikamate nini? Nafsi yako, ili umtegemee yeye. Mtu mmoja akaniambia, nikipita mahali nasikia kusisimuka mwili mzima, najua tayari mtu mbaya. Nikamwambia mpendwa, kuna mawili. Kusisimuka huko inawezekana ni Mungu, lakini pia inawezekana adui anataka akamate nafsi yako. Angalia maandiko yanasemaje, wana amani nyingi wamtegemeao Bwana. Bora kumtegemea Bwana kuliko kuzitegemea hizo roho. Kwa watu wengi kwa sababu ya mazingira yetu ya Kiafrika wamejiingiza kwenye mambo hayo, na wengi wanafuatwa na mapepo. Kuna watu wanaongozwa na mapepo kabisa. Ndio maana kuna makanisa ambayo wanatakiwa makini, kwa sababu unakuta mchungaji amekaa pale anasema kuna kitu kinaniambia, kuna jitu lifupi linakuja usiku, kesho yake atakwambia ubiri nini, anataka kukamata watu. Ni bora ukamtegemea Mungu, ukasimama na neno hili kuwa kama ndio kioo na kiongozi chako, sio chini ya roho za ufuatiliaji za kuzimu, katika jina la Yesu. Tusimame. Heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, ya Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, bila kujali kitu chochote.
Heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu,
Oh, ah, yeah, kwa Yesu, kwa kujali kitu chochote,
oh Yesu, bila kujali kitu chochote. Heri kung'ang'ania kwa Bwana, heri kung'ang'ania kwa Bwana.
kwa Bwana, oh, kwa Bwana,
Oh, ng'ang'ana, ng'ang'ana bila kujali kitu chochote.
ng'ang'ana bila kitu chochote,
Heri kung'ang'ania kwa Baba, heri kung'ang'ania kwa Baba.
kwa Baba, kwa Baba,
Oh, ng'ang'ana,
kwa Baba, kwa Baba.
bila kujali kitu chochote.
Amen. Nisikilize. Roho za ufuatiliaji zinaitwa roho za kienyeji, Kiswahili kizuri, ambapo kuna bibi anakuambia mkono wako ukiwasha katikati, ujue leo utakuwa na hela. Jicho likitikisika sana, ujue utapata bahati. Yesu asifiwe. Zinaitwa roho za kienyeji. Sijasema kwamba Mungu hana ishara kwa mtu, nisikilize kwa makini, ila badala ya kuzikubali jifunze kuzipanchi. Kwa nini? Sababu kubwa mbili. Kazi kubwa ya roho hiyo ni kufanya udumae mahali pamoja. Huwezi kuona utukufu wa Mungu. Abrahamu toka mwaka wa kwanza mpaka miaka 75 yuko nyumbani kwa baba yake na mama yake. Roho za kienyeji zinamzuia asitoke pale alipo. Kazi ya roho hizo ni kuletea balaa, magonjwa.
Ambayo yako kwenye familia. Sio roho nzuri sana. Ukiona wayo unawaka moto, ujue tayari. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni maroho. Kemea, vunja, haribu, after mwache Yesu Kristo mwenyewe asimame. Haleluya. Basi tutaenda kuomba na tunajua kwamba yeye tunayemuomba anatusikia. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa mwana. Oh, kunaweza, kunaweza, uweza, uweza wa ajabu damuni mwa Yesu. Unaweza, uweza, uweza wa ajabu damuni mwa mwana. Naomba unisikilize. Roho hizi mara nyingi pia zinaingia watu wakati wa misiba. Ngoja nikwambie, marehemu ambaye tunamzika kwenye shimo, kama wanadamu walivyo wengine, ana maroho ya kwenda nayo. Yale maroho hayawezi kuzikwa kwenye shimo, sijui una habari. Yale maroho yatapambana na wewe. Yale maroho yanatafuta mtu mwingine wa kumwingia. Ndio maana mara nyingi watu ambao wamekufa kwa roho ya mauti, kama wamemlilia sana marehemu na kushindwa kupata matumaini kwa Mungu, lazima ajali itatokea, itabeba wengine, haitapita muda mrefu. Hatusemi usimlilie marehemu, nisikize kwa makini, ila kuwa makini ni wakati ambapo roho zinabadilishana. Shetani anatoka anaenda kukaa kwenye mti, anamtafuta mtu mmoja ambaye atamshawishi. Unajua marehemu anakupenda, usiku anakutokea marehemu. Mimi ni mzima, wanichukua tu msukule. Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaanza kuishi na marehemu mgongoni. Kwa hiyo tunakuona wa kawaida, lakini ni kwamba marehemu yuko na wewe. Ndio maana kuna wengine akitoka kwenye msiba kama hiyo, uzinzi unamwingia wa ajabu. Alikuwa na mali inaanza kufilisika. Misiba ilikuwa hamna kwake, anashangaa misiba inakuja. Ule ugonjwa ambao ulimmaliza marehemu wa mgongo akiwa na miaka 25 na unaanza kumfuata. Pendwa katika Bwana, shetani ni mbaya na ni mharibifu. Nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa mwana. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu unanipenda. Asante kwa mafunuo makubwa haya. Baba, ni vitu vikubwa sana. Asante kuniinua kiwango na kwa nia njema Bwana ya kunifanya nipone. Nina matumaini kwako na ninakutumainia wewe peke yako katika jina la Yesu. Chochote kingine ninachotumaini ambacho sio wewe Baba, ninakivunja kwenye maisha yangu. Roho zozote za kienyeji ambazo zimekamata maisha yangu, ng'oka, achia roho yangu, achia mwili wangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba kwa nguvu iliyomuinua Yesu Kristo, naomba kwa nguvu iliyomuinua Yesu Kristo, naomba kwa nguvu iliyomuinua Yesu Kristo kutoka kaburini. E Bwana, hiyo nguvu ikaharibu misingi ya roho za kienyeji katika maisha yangu ambayo imekamata roho yangu, imekamata mwili wangu, roho za kifamilia, ng'oka, achia akili zangu, achia moyo wangu, achia mawazo yangu katika jina la Yesu. Roho za marehemu ambao wanakuja kwenye ndoto, ng'oka, ng'oka, achia mapato yako, shindwa leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Roho zozote za kienyeji kutoka nyumba baba yangu, kutoka nyumba mama yangu, ng'oka, achia njia, toka kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, roho zozote zinazoambatanisha nafsi juu ya maisha yangu, vunjika, vunjika kuwa vipande vipande kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba saa hii Bwana, kila roho zozote, mapepo, majini na mashetani ambayo yanafuatilia maisha yangu leo, ninakataa utawala wenu. Ng'oka, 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 toka ndani yangu katika jina la Yesu. Jini lolote la kifamilia ambalo linasema linanisaidia, kumbe linaniangamiza, ewe jini, sikia sauti ya Bwana, ninakuamuru kufa leo, kufa leo, kufa leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kwa namna moja au nyingine nilienda kwa washirikina, nilikaa na waganga wa kienyeji, na hivyo akaniachilia maroho, ile roho ambayo inanifuatilia kutoka kwa mganga yeyote wa kienyeji, kutoka kwa nabii wa uongo. Leo ninafuta mkataba, toka, achia njia yangu. Baba, ninaomba ukaniongoze wewe peke yako, ukanimulikie njia wewe peke yako katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, roho zozote, ngome yoyote ya roho za kienyeji, ninaamuru angamia kwa moto, toka kwenye maisha yangu, pofuka leo, niachie. Baba, ninakutegemea wewe, chukua nafasi yako kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila mkakati wa roho za kienyeji juu ya maisha yangu, angamia, anguka chini kwa moto katika jina la Yesu. Baba, ninaomba roho yoyote ya utambuzi ambao kwa namna moja au nyingine inafanya kazi kwenye maisha yangu, ninaikemea roho ya utambuzi, ninaifuta kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba mtandao wowote wa roho za kifamilia, wa roho za kienyeji ambao unafuatilia maisha yangu, pokea upofu leo, angamia leo katika jina la Yesu. Ninakataa kuungamanisha na roho za kienyeji kupitia ndoto, kupitia maono, achia maisha yangu katika jina la Yesu. Endelea kuomba Mungu, unajua nini kinachokusumbua. Pambana na hiyo roho, ivunje asubuhi ya leo. Rabo sakoria rabosheko remazio robo shakaria rabase rianda rabazio korobo shakaria reba, katika jina la Yesu Kristo la, katika jina la Yesu Kristo la, katika jina la Yesu Kristo la. Kila roho ambayo inakuja kwenye ndoto usiku, ambayo ni roho ya kuaibishwa na kuharibu, ninaiamuru leo, ng'oka kwenye mwili wangu. Rebo sakaria rabosheko. Ninaomba rehema Bwana juu ya uhai wangu na watoto na familia yote. Ninaomba rehema Bwana kwa ajili ya lolote ambalo limekuwa ni dhambi. Ninaomba rehema katika jina la Yesu. Naomba rehema kwa ajili ya watoto. Naomba rehema kwa ajili ya mke. Naomba rehema kwa ajili ya maisha yangu. Baba, rehema, tamka rehema, kila roho za uvamizi, kila roho za kifamilia zinazokuja kwenye ndoto na kuleta maono ya ndoto kupitia roho za mizimu, ninaamuru leo, tenguka, angamia, toka katika maisha yangu katika jina la Yesu. Ninaomba Roho Mtakatifu ukaongoze kila hatua ya hatua maisha yangu, ukanipe kibali Bwana, ukanifanikishe Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye, katika jina la Yesu Kristo aliye, katika jina la Yesu. Ninavunja mkataba na roho yoyote ya kifamilia, shindwa milele. Ninaingia mkataba na Yesu Kristo. Baba, nisaidie, hakuna mahusiano kati ya mimi na wafu katika jina la Yesu. Mtu yoyote anayekwenda kutoa ramli, anaenda kupiga bao kinyume na maisha yangu, ninamfuta katika ulimwengu wa roho, ninamfuta katika ulimwengu wa roho. Madhabahu yoyote inayotumia kitu changu chochote kukamilishia shughuli zake, Ninaifuta madhabahu hiyo, ninaifuta madhabahu hiyo, ninaifuta madhabahu hiyo kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru. Ombea kanisa pia, yoyote ambaye anaongozwa na maroho ambayo ni ya kienyeji yapate kuachia. Mungu akawalinde kule waliko, akawape neema katika jina la Yesu. Inua sauti yako, ombea kanisa, ombea pia taifa la Tanzania, ombea amani ya Tanzania. Rabose korianda rabashika razinda rabosa remazio koroboshe korianda rabosa rigabakarianda raboshe korianda ramaze remazio koroboshe korianda rabasia kandeleba rigabakarianda raboshe korianda rabose remoza korianda raboshe korianda rabo ramoza korianda raboshe korianda raba. Baba, tunaombea washirika wa mahali hapa kokote waliko, tunaomba neema na ushindi, tunaomba uponyaji kwa ajili ya roho zao. Baba, ukawapiganie kule waliko, ukawatetee, ukavunje nguvu za giza, ukavunje mamlaka zozote ambazo zimekamata nafsi zao. Ninavunja hiyo hali, ninaomba ushindi kwa ajili ya watu wako, ninaomba uhuru kwa ajili ya roho zao, ninaomba uhuru kwa ajili ya nafsi zao, ninaomba uhuru kwa ajili ya akili zao. Baba, ukawezeshe kujua wewe, ukalijenge kanisa katika misingi iliyo mema, ukalijenge kanisa katika misingi ya utukufu, ukalijenge kanisa katika misingi ya baraka, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunaombea taifa la Tanzania. E Bwana, likumbuke taifa hili, ukaligange na kuliponya. Tunaomba amani ya taifa la Tanzania, tunaomba amani ya taifa la Tanzania, tunaomba amani ya taifa la Tanzania. E Bwana, ukalikumbuke taifa la Tanzania. Tunaomba Bwana ukaondoe kila roho ya kumwaga damu, kila roho ya machafuko. Tupe neema ya kuvuka salama katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe pamoja sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, utakalo lifanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tuwasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, utukufu hata milele.